Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo, ikiwa ni tarehe 2 ya mwezi wa 4 mwaka 2023, basi tunakwenda kukusogezea ratiba ya mechi ambazo watakwenda kucheza klabu ya soka ya Yanga Sports Club ndani ya mwezi huu wa 4, ikiwa tunaona kwa upande mwingine klabu ya soka ya Yanga kwa sasa inashiriki michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo klabu ya soka ya Yanga vile vile inashiriki michuano mikubwa ya ligi kuu ya NBC, na bila kusahau klabu ya soka ya Yanga Sports Club wanashiriki kombe la Azam Sports Federation Cup. Kwa hiyo klabu ya soka ya Yanga ndani ya mwezi wa 4 watakuwa mzigoni wakicheza michezo kutoka katika hizi ligi ambazo kwa sasa wanashiriki. Ukiangalia kwa sasa Yanga ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri sana katika michezo yote ambayo wanashiriki. Kabla ya kuendelea mbali, kama unaipenda klabu ya soka ya Yanga Sports Club, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comments ka comments kwa upande wako unaishabikia Yanga Sports Club ukiwa maeneo gani? Fanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma muda wetu wa nguvu. Tukienda kuanzia, tumeshuhudia tarehe 1 ya mwezi wa 4 2023 klabu ya soka ya Yanga Sports Club imeweza kutupa karata ya mchezo wa mwisho mzunguko wa 6 hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo Yanga walicheza mchezo huo dhidi ya TP Englebert Mazembe na kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 1-0, goli ambalo lilifungwa na mchezaji anaofahamika kwa jina la Faridi Musa, na Yanga wakaweza kufuzu kibabe hatua ya robo fainali ya michuano mikubwa ya kombe la shirikisho barani Afrika wakiwa katika nafasi ya kwanza katika kundi D. Sasa kwa upande mwingine, mara baada ya Yanga kumaliza mchezo huo waliocheza tarehe 1, wanarejea nchini Tanzania, na tarehe 8 ya mwezi wa 4 2023 klabu ya soka ya Yanga Sports Club watakwenda kucheza mchezo wa kombe la Azam Sports Federation Cup, ambapo mchezo huu watacheza dhidi ya Geita Gold, na mchezo huu utachezwa majira ya saa 1 usiku katika dimba la Mkapa, ambapo mchezo huu utachezwa tarehe 8 mwezi wa 4 2023. Na Yanga akimaliza mchezo huu wa tarehe 8, basi watalazimika kuendelea kubakia jijini Dar es Salaam, ambapo ifahamike Yanga tarehe 11 ya mwezi wa 4 2023 Yanga watakwenda kucheza mchezo wa ligi kuu ya NBC saa 1 usiku dhidi ya Kagera Sugar, ambapo mchezo huu Yanga wakiumaliza utakaochezwa tarehe 11 ya mwezi wa 4, basi watalazimika kubakia jijini Dar es Salaam kwa sababu tarehe 16 mwezi Aprili 2023 Yanga watakuwa mzigoni wakicheza mchezo wa ligi kuu ya NBC dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo mchezo huu unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania kwa sababu ndio ambao utaamua hatma nani anayekwenda kulitwaa kombe hili la ligi kuu ya NBC. Yanga akishinda atakuwa amejiweka katika nafasi nzuri ya kuweza kulitwaa kombe hili, lakini Simba akishinda atakuwa amepunguza alama zile ambazo amezidiwa na Yanga Sports Club katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Na mchezo huu utachezwa Aprili 16, 2023 na Yanga atakuwa ugenini dhidi ya Simba Sports Club. Na Yanga wakimaliza mchezo huu dhidi ya Simba Sports Club tarehe 23 ya mwezi Aprili, Yanga watacheza mchezo wao wa kwanza hatua ya robo fainali kombe la shirikisho barani Afrika, ambapo mpaka sasa kinachosubiriwa ni draw ambayo itakwenda kuchezeshwa, na mara baada ya hapo Yanga atajijua anakwenda kukutana na nane. Kwa hiyo mchezo huu utachezwa Aprili 23 na Yanga ataanzia ugenini, na akimaliza mchezo huo atarejea katika dimba la Mkapa, ambapo Aprili 30 Yanga atakwenda kucheza mchezo wa marejeano dhidi ya timu ambayo atakuwa amepangiwa katika kombe la shirikisho. Kwa hiyo hiyo ndiyo idadi ya michezo ambayo Yanga wanakwenda kuicheza ndani ya mwezi April. Ndani ya mwezi wa 4 ni michezo sita, michezo mitatu ikiwa ni ya kombe la shirikisho, michezo miwili ligi kuu ya NBC na mchezo mmoja ni kombe la Azam Sports Federation Cup. Nenda eneo la comments kama mdau wa Yanga ni mchezo gani ambao unausubiria kwa hamu. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.